Kukawa na upepo mkali ambayo ndio dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambapo kile chombo kikawa na hali ya mahangaiko, kikawa katika hali ya kusumbuliwa, maana upepo ulikuwa ni mkali sana katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa hivi kuna wakati hapa Lamu kuna msimu ukifika, kama kuna about 3 weeks ama tuseme kama wiki 3 wiki 2 zimepita, kumekuwa na upepo mkali sana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wale waliosafiri siku hiyo, kama ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuja Lamu, hapo Mokowe ndio boti zikianza kuondoka kuja huku, we huyo mtu atakuwa na kitu cha kwenda kusema akirudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wakiwa katikati ya bahari, upepo ukawa mkali sana. Amen. Wanafunzi wakajaribu kung'ang'ana na ile hali. Si kwamba hakukuwa na wajuzi pale ndani wa kuweza kukabiliana na hiyo hali, lakini walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea wakang'ang'ana, wakaendelea kung'ang'ana, lakini walipoona ya kwamba kwa hakika sisi hapa tunahitaji msaada ili tukaweze kuokoka katika hili, wakaenda wakamwita Yesu akiwa ako chini ya shetiri amelala amejituliza. Wakaenda wakamwita, wanasema hapo, wanaenda anasema, je, Bwana, si kwako sisi kufanya nini? Kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu alipoyaona hayo akaamka, akaenda na akaenda akaukemea ule upepo na ile dhoruba. Maandiko anasema ya kwamba akafanya nini? Yakatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhoruba ni dhiki ambayo walipata wakati wa kisafiri. Upepo ulikuwa ni mkali sana, lakini nataka nikufundishe mchana wa leo ya kwamba dhoruba hii tunazungumza si ule upepo halisi ambao unapatikana katika hiyo bahari, lakini ni changamoto na majaribu ambayo wewe kibinafsi katika maisha yako unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, wakati unapopitia katika hali ile, ni namna gani ambavyo unakabiliana nayo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ushawahi kupitia katika dhoruba, ni njia gani ambayo ulifanya ama ni kitu gani ulikifanya ukaweza kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia nyingi za kutoka kwenye changamoto, iwe ni mgonjwa, iwe ni kutafuta kazi, si kweli? Si kweli Grimo? Kuna njia nyingi, si ndio? Kama Bwana Yesu asifiwe. Nataka kazi, si ndio? Na haipatikani. Kuna njia nyingi ya kujipatia kazi, kama moja kama ai. Bwana Yesu asifiwe. Basi niambie unayojua ya kwanza ambayo itakusaidia. Unaweza kwenda kwa mganga, si ndio? Kwani watakwambia hamjaziona zile vibao zimeandikwa, ukitaka kazi, ukitaka mwanamke, si ndio? Vitu kama ai, hasa wewe unaenda kwa mganga anakuambia ukitaka mwanamke, na yeye mwenyewe pengine ako pale ana ganga wake na ni bachelor. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingine havieleweki, si ndio? Amen. Ha? Akasema usiniangalie mimi. Wewe fuata kile ambacho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukazifanya ili kutuliza kile ambacho kinakusibu katika maisha yako. Amen. Kama ni kazi ya kwenda kwa waganga, kama ni nini unaweza kwenda kwa washauri ambao hawajaokoka kwenda kushauri, unaweza kufanya vitu vingi tu. Amen. Lakini wanafunzi walipoona ile dhoruba imezidi kuwa kali, walimwamsha Yesu katika dhoruba yao na akaweza kutuliza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu ambao tumeokoka, changamoto tunazozipitia, shida ambazo tunazipitia, hakuna mwingine yeyote yule ambaye tunaweza kumhusisha na akaweza kufanya jambo isipokuwa ni Mungu wetu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanafunzi walivyomwamsha Yesu na akaweza kutuliza ile dhoruba, hata wewe changamoto unazozipitia na majaribu unayoyapitia, magonjwa ulionayo, inawezekana ikiwa utamwamsha Yesu katika hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiendelee kuganda na kubaki na changamoto ulio nayo. Amen. Maana dhoruba katika wokovu ni hayo majaribu ambayo shetani anatuletea, ni hayo magonjwa ambayo ni watu wa Mungu mnayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo ni kwamba tukaweze kuchukua nafasi ili tukamhusishe Mungu ili Bwana akatende jambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri hawa wanafunzi hawangemwamsha Yesu ingekuwa salama pale? Maana tayari walienda na neno kusema kwamba yani kwako wewe haijalishi tukiangamia. Waliona kabisa kwamba kuna kuangamia, kuna kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengi katika kanisa wanaangamia katika shida zao. Amen. Wanaangamia katika changamoto zao ni kwa sababu hawajataka kule kumhusisha Mungu katika changamoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza, tusomee hapo Wakorintho wa kwanza 10:10. Nataka niondoke mimi. Mimi sina muda hapa.
Wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13.
Ndiyo, nasemaje?
Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Ehe.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa kabisa, barikiwa kabisa. Amen. Maandiko anasema jaribu halijawapata ninyi tu, bali lililo la kawaida. Amen. Changamoto unayopitia wewe na jaribu unaolipitia si sawa na ndugu yako anaolipitia, ni tofauti, kwa sababu haya majaribu yanakuja kulingana na kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye ashawahi siku moja kumwomba Mungu kwamba niongezee imani? Maana wanafunzi kuna wakati wakamwambia Yesu tuongezee nini? Imani. Nani ashawahi kuomba kwamba Mungu niongezee imani iwe kiwango kikubwa? Nani ashawahi kuomba ombi kama hilo? Amen. Na nyinyi nawaambia mchana wa leo, jitayarisheni kupata majaribu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyinyi mnaonyesha mkono, jitayarisheni pia kupata majaribu makubwa. Maana ukiongezewa imani na majaribu ambayo unayapitia, amen, yalikuwa ni kiwango cha ile imani uliyokuwa nayo. Ukiongezewa imani na majaribu yatakuwa makubwa. Hapo niko sawa? Amen. Si ni maandiko yamesema? Bwana Yesu asifiwe. Jaribu ambayo ama jaribu ambalo litakuja katika maisha yako litakuja kulingana na imani yako. Kwa hiyo ukisema niongezewe imani, jiandae na majaribu kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawaambia wakati wote unaposhindana, unapopigana vita katika kiroho, amen, ukishinda usirelax, amen, usirelax. Ayubu alijaribiwa katika hilo. Wewe ukijaribiwa lile linakuua. Amen. Yeye likija lile la Ayubu alipatana nalo, alipata la saizi yake. Amen. Na akaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilimo nakwambia lile likija kwako siku mbili tunakuja kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapi? Kwa sababu hiyo huenda ikawa kwako hujafika hiyo level, na Mungu hawezi kuachilia changamoto ama kuachilia jaribu lije kwako wewe kwa sababu ya kuipima, akaachilia kubwa kukuliko, anakupatia. Ndio maana akasema kwamba hayo yanakuja, lakini yanapokuja hayo majaribu ni size ama ni kipimo chako wewe kwamba utawezana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kama wewe ugonjwa wako ni kuumwa na kichwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, Mungu amenitendea. Nilikuwa nikiumwa na kichwa juzi, nikamwomba Bwana akatenda. Bwana akatenda. Hicho ni kichwa ametoa ushuhuda. Mwingine anakuja kutoa ushuhuda kwamba Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilishikwa na kichwa nikaenda hospitali nikalazwa, nikawa sijielewi, nikawekwa maji. Sasa wewe linganisha hawa wawili. Amen. Linganisha wangapi? Hawa wawili. Tayari pale utaona yule alienda mpaka akalazwa na yule wa kichwa tu kiliuma akamwomba Bwana akatenda, toa ushuhuda. Imani haziko sawa, haziko sawa. Amen. Yule huyu aliona inatosha, huyu acha nimpige si kichwa tu kwamba kinauma sasa amezoea kichwa. Wacha sasa inataka nimpeleke mahali pengine. Kama hujawahi kulazwa unapelekwa kuliona kama huyu atanikana, maana wakati ule ni kichwa tu kinauma tu peke yake. Lakini sasa wacha nipeleke mpaka wodini. Tena haikuwezekana siku moja hajielewi, abe hajielewi, nimuone. Na ukienda kwa kitandani tu mara moja ukilala namna kuna kuja rafiki yako wa kwanza. Ndugu, kumeendaje? Kumeendaje? Jua sijui na wewe itabidi uende kwa mganga, itabidi uende kwa mganga. Watakuja, amen. Watakuja tu. Yaani uwepo wa Mungu utakuwepo pale, umekaa tu hapo, unaangalia. Yaani wale malaika wamekaa wanaangalia. Unasemaje? Lakini unajua Bwana Yesu asifiwe. Wameondoka hapo. Basi kama nikumpeleka mpeleke sisi. Mpeleke sisi. Unajua mimi nimeokoka eh. Sasa kama nikwenda hapo nia ni vizuri, lakini tusiende mchana, tuende usiku, tuende usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tayari limekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kitabu kinasema jaribu litakapokuja katika maisha yako, Mungu alionyesha njia ya kufanya nini?